Good evening guys, natumaini mko poa, nami niko poa, si jambo. It's long time kama sijakuja site guys, natumaini kila mtu ajambo, endelea vizuri. Wapendwa changu, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunilinda, ameniokoa kwa mengi tangu last time I was back, nilikuwa site. Nashukuru Mungu ameniwezea, amenilinda katika safari zangu na kazi zangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu guys. Mpendwa, mimi nataka niwaambie kitu kimoja guys. It was ni muda tangu wakati ule nimekuwa site. It is long time. But haikuwa ni kwa sababu ya kwamba ati kulikuwa na tatizo lolote. Hapakuwa na shida yoyote yenye ilikuwa inafanya ati nakosa kuja site. The problem is nilikuwa nimesafiri nikaenda pande za Uganda na nikachelewa kule. Ndio maana sikuweza kuja site guys. Wapendwa, nataka niwaambie kitu kimoja watu wangu, kwa wanaonipenda, kwa wanaonisapoti, kwa wanaonishika mkono katika kila njia. Nataka niwaambie kitu kimoja wapendwa, Mungu anawapenda sana. Mimi mwenyewe James Bond nawapenda sana. Nawaombea wapendwa, neema iwabebe na ivunje sheria katika jina la Yesu. Msipitie magumu katika maisha yenu. Unajua mtu akiwa mwingi wa kushukuru huwa ni jambo la thamani sana, jambo la muhimu sana. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Mahali mmenitoa, mbali nimefika, nashukuru wapendwa. Mungu awabariki sana. As I told you last time, hakuna siku nitakuja hapa site but nianze kuongelelea sijui nani, sijui ndeke, sijui nani. Kila mtu sasa na maisha yake. Wakati mambo yao yalipita, nashukuru Mungu, kila kitu kinaenda vizuri na Mungu anazidi kutuinua, Mungu anazidi kutubariki. Guys, nataka niwaambie kitu kimoja. Katika kila jambo tuamini Mwenyezi Mungu na tujue ya kwamba unaposimama na Mungu katika kila jambo, utapita mitihani yote na utafaulu katika kila jambo kwenye maisha haya tunayoishi. Guys, acha niwaambie kitu kimoja. Unapoona unapitia mambo magumu katika njia zozote na mambo, yani kivyovyote vile, my comrades, fellow drivers, eh? Mnapoona mnapitia magumu, mnapoona mnaona magumu, yani misukosuko ya mambo ya barabarani, kindly iteni Mungu, tumainini Mungu katika kila jambo. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Kristo, tuamini ya kwamba Mungu ndiye anaweza tu, hakuna mtu mwingine anaweza kutuwezesha guys. Nataka niwaambie kitu kimoja comrades, kwanza fellow drivers, truck drivers, nataka niwaambie kitu kimoja. Mungu anatusaidia, anatupenda sana, na niko na ushauri ambao nataka niongee kidogo, wapendwa comrades, fellow drivers. Msimu huu wa Krismasi wapendwa, twende polepole, tupeleke magari polepole, tusiwe rough kabisa, tuwe makini sana. Sasa gari zimekuwa mingi barabarani. Kama sasa tunavyoongea niko maeneo ya Sultani. Kutoka junction kufika hapa Sultani, magari zimejazana, tunafuatana hivi. Yani hakuna, yani gari ziko mingi saa hii na accidents. Yani wapendwa, naomba comrades tuwe makini barabarani. Tumakinike tunavyokuwa barabarani tukiendesha magari, kwa sababu usalama wetu ndio muhimu kwanza, safety first. Comrades, naomba niwaambie, naomba ili tuweze kuvuka mwaka huu vizuri, Krismasi tule na watoto wetu na familia zetu vizuri, na tuenjoy pamoja na watu wale wengine. Guys, naomba tukue makini barabarani comrades, naomba tukue makini kwa sababu saa hii mambo yani barabara imekuwa busy sana na watu wamekuwa wengi, mambo imekuwa tofauti tofauti. Kwa hivyo naomba hata tukue makini zaidi ili tuweze kuvuka mwaka salama salimini pamoja na familia zetu, na tuweze kuanza mwaka mpya kwa mafanikio na kwa uzima, tukiwa wazima. Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Katika kila jambo unapoamini na unapotegemea Mwenyezi Mungu, utaweza, utapita yote, na mitihani hata ikija ikiwa inakaa namna gani, Mungu atakuwezesha, utafaulu, utapita kila jambo. Hakuna jambo ngumu linaloshinda Mwenyezi Mungu, wapendwa. Hii maisha tunayoishi, mambo ni magumu. Maisha, hali ya uchumi imepanda juu. Mambo ya barabarani pia sisi kama madereva tunapitia mambo mengi. In fact, naomba kitu kimoja. Hii serikali yetu ya Ruto. Comrades, as in kama mnavyoona kuna tatizo moja limekuwa linakera sana. Hususan kuanzia pande ya Mtito kwenda mpaka Makina Road hapo hivi. Hawa watu wa Kenya wamekuwa wanachimba mashimo na wanaacha mashimo barabarani.
Wanachimba mashimo badala ya kama ni unachimba, ni msimu wa mvua, watu hawaoni usiku, kuna ukungu. Tunapita, tunaenda tunaendesha magari usiku, unaingia kwa shimo gudu, ukiamka unaingia kwa lingine gudu, ni rahisi hata kusababisha ajali. Kindly hata comrades, kama umeona hiyo tatizo, sio kama sijui mimi nimeona peke yangu. Mashimo yamechimbwa chimbwa, Tsavo yamechimbwa kwa mpaka, yani kutoka hiyo Tsavo yote, yani ukipita usiku ni balaa tu. Kwanza jana usiku kulikuwa kuna mvua mingi sana. Eh? Guys, nataka niwaambie kitu kimoja guys. Comrades, hii serikali inafaa iangalie swala hilo. Maana yake tunapitia sisi. Eh? Usiku unaendesha gari unaona unaingia kwa shimo hili unatoka unatumbukia huku unatoka huku unaingia na huku. Barabara imekuwa mbovu kuanzia Mtito kwa mpaka mahali kunaitwa Makina Road. Mashimo, serikali pia ituangalie hilo haso. Na ndugu watu wapendwa wale wengine, mzidi kutuombea sana madereva wa masafa, tunapitia mambo mengi, mitihani migumu. Lakini yote tunaamini Mwenyezi Mungu tutaweza. Hakuna jambo ngumu lisilokuwa na mwisho. Guys, nataka niwaambie kitu kimoja. Katika kila jambo mimi nasemanga kama mimi James Bond, unapotumaini Mungu katika kila jambo, unapoweka Mungu, tanguliza Mungu katika kila jambo unapofanya, Mungu yupo. Mungu atakusikia, Mungu atakusimamia katika kila jambo. Lakini usipomtanguliza Mungu katika kila jambo, utapitia mitihani migumu ya maisha, utaona mambo yamekuwa magumu zaidi, zaidi yamekuwa mazito. Tuamini Mungu wapendwa. Naomba ndugu zangu, mrudi tena, endeleeni kuangalia hizi video zangu, subscribe, comment, like, share, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mimi nawatambua sana watu wangu, na huenda kama kuna mahali mtu anakoseanga kwa kuongea, mtu nikikosea kwa kuongea, kama mtu ukosea bahati mbaya, na nikikosa ni vizuri mna fulani hapa na hapo umekosa, tafadhali change on this. Mimi ni mwanadamu, nasikia. I can change and change for better. Guys, nataka niwaambie kitu kimoja. Nawatakia jioni njema iliyojawa na ulinzi wake Mwenyezi Mungu. Nawatakia siku njema iliyojawa na ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Nawatakia Christmas njema. Nawatakia mwaka mpya mwema. Nawatakia kila njema lolote ambalo linaitwa njema. Na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki wapendwa. Hakuna nzito ambalo haliwezekani mbele ya Mwenyezi Mungu guys. Ni Mwenyezi Mungu anatuwezesha katika kila jambo. Tumtumaini yeye katika kila jambo. Tunapopitia magumu, tuite Mungu. Tumtumaini yeye ya kwamba yeye ndiye anaweza. Hakuna kitu chengine kinaweza kutusaidia kando na Mwenyezi Mungu wapendwa. Tusimame katika neno la Mungu, Waislamu dumuni katika dini na tuzidi kuombeana katika kila jambo na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Nataka niwaambie kitu kimoja guys, nawapenda sana. Nawaombea neema iwabebe na ivunje sheria kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu atulinde sote. Nawatakia jioni njema. Kindly keep liking, subscribe, comment and share guys. Nawapenda sana. James 008 #Bond. Tuko pamoja. Nawapenda sana guys. Nawatakia jioni njema iliyojawa na fanaka. May God bless you guys. Good day.